Karibu Love Life Academy. Leo tumepata neema, tunaenda kujifunza juu ya masuala ya fedha. Na mada ya leo inasema hivi kwamba kabla ya kumwomba Mungu pesa nyingi, waza haya mambo saba kwanza. Watu wengi tunahitaji pesa nyingi, tuwe matajiri wakubwa kwenye kila engo. Lakini kabla ya kuomba Mungu akupe pesa nyingi, tafakari juu ya haya mambo saba. Cha kwanza, utakuwa mwaminifu kwake. Hicho ni kitu cha msingi, kwa sababu usipokuwa mwaminifu kwa Mungu aliyekupa utajiri, ina maana utapotea. Ndio maana maandiko anasemaje kwamba mshukuruni Mungu maana ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Lakini cha pili, utazingatia fungu la kumi kwa usahihi. Hilo ni jambo lazima ujiulize. Je, utazingatia fungu la kumi kwa usahihi? Watu ambao wamekuja kupoteza fedha zao, pesa zao kuharibika, kukosa, kushindwa kushindwa kukaa au chuma ulete kupeleka, ni kwa sababu ni watu ambao hawazingatii kutoa fungu la kumi kwa usahihi. Kwa unapotoa fungu la kumi kwa usahihi, ukafata kanuni ya 10, 20, 50, 20, basi utaweza kupata mafanikio makubwa. Lakini kitu cha tatu, huto zitanguliza pesa kuliko Mungu. Je, huto ziabudu pesa? Huto tanguliza pesa kuliko utu? Ukiona pesa unaiona ni ya thamani zaidi ya Mungu au zaidi ya mtu au zaidi ya utu, jua moja kwa moja pesa inakutawala na pesa itakutesa na kukuhangaisha. Sasa lazima ujiulize hicho kitu kabla ya kumwomba Mungu akupe pesa. Lakini cha nne, hutozitumia kwenye vitu vya hovyo. Kumbuka hapa duniani kuna maono ya aina tatu. Kuna maono ya shetani, kuna maono ya Mungu na maono ya mtu binafsi. Sasa maono ya Mungu ni maono ambayo upo tayari kuitumia pesa kwa ajili ya kuwasaidia pia watu wengine, lakini pia kufanya kitu ambacho kitaleta matokeo chanya kwenye jamii. Lakini maono ya shetani ni pale unapofanya kitu kinachomtukuza shetani na kuwaangamiza watu wengine. Labda unauza pombe, unauza sigara, unauza madawa ya kutoa mimba. Hayo yote ni maono ya shetani. Lakini kuna maono ambayo ni yako binafsi, ni kile unachokifanya kwa ajili ya maslahi yako tu, si kwa ajili ya watu wengine. Lakini kitu cha tano, jiulize, je, utawasaidia watoto yatima na wajane? Maana kitabu cha Yakobo 1:27 kinasema dini safi sio nataka ni kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo usipokuwa unawasaidia yatima na wajane, upo njia panda ya kuja kupokea baraka zaidi kutoka kwa Mungu, lakini baadaye atakuuliza, kwa sababu yatima ni Mungu, ni Mungu ni baba wa yatima na mume wa wajane. Sita, utakuwa na nidhamu ya fedha. Hilo jambo lazima ujiulize. Kuwa na nidhamu ya fedha ni kutokuwa tayari kuitumia kwenye vitu vya ovyo, kuwa tayari kuitumia kwenye vitu vya maana. Je, unaitumia pesa kwenye usherati? Unatumia pesa kwenye ulevi na uzinzi, kwenye starehe na anasa? Unatumia pesa kwenye kufanya mambo ya ovyo? Kama unafanya hayo, ina maana hauna nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha inahitajika ili fedha iweze kukukaa ndani yako na kukuheshimu. Lakini saba, utaiongeza na utaizidisha au utaitumia, mwisho wa mwisho itaisha, halafu uanze kuwa maskini. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 20 na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, anakuambia ametuumba Mungu kwa mfano wake ili tukatawale, tukamiliki, tukazalishe, tukatiishe dunia. Sasa ukijikuta kwenye maisha yako hauzalishi fedha ulioipata, hautatui matatizo ya watu ili uongeze fedha yako, ina maana ni kuna possibility kubwa ya fedha kuja kukukimbia. Kumbuka watu wanahitaji utatue matatizo yao, lakini uwatengenezee faida. Kwa hiyo fedha inaongezeka pale unapoongeza kutatua matatizo ya watu. Pesa itaongezeka pale unapoongeza faida kwa watu. Yaani unafanya kitu kinachoongeza faida kwa watu, lakini pia na kuwaepusha na hasara. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kufuatilia mafundisho haya, usiache kujitoa, lakini pia usiache kulike, kushare, kucomment na kuwa tayari kuzingatia kanuni za fedha ili uwe nyota na mtu atakayefanikiwa sana hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you.
For watching.